Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumatano njema kabisa mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambia kwamba kule Irani nchi hiyo imelaani vibaya kabisa vikwazo vipya ambavyo vimewekwa dhidi ya Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza. Marekani imewasilisha mfumo wa ulinzi wa anga wa kisasa nchini Israeli. Yote hapo utasikia hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na tunaanza moja kwa moja, tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza umewawekea vikwazo watu 7 na pia mashirika 7 likiwemo shirika la ndege la Irani kwa kuhusika na usafirishaji wa makombora ya masafa marefu ya Irani kwenda nchini Urusi. Mwezi uliopita Marekani ilinukuu taarifa za kijasusi ambazo zilisema kwamba zimewapelekea pia washirika wake kwamba Urusi ilikuwa imepokea makombora kutoka Irani kuisaidia kivita dhidi ya Ukraini. Hata hivyo, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani Esmaeil Baghaei katika chapisho lake katika mtandao wake wa X siku ya jana amekanusha kabisa vikali kwamba Irani haijaipa Urusi makombora ya masafa marefu. Kiongozi huyo ameongeza kusema kuwa baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza zinatoa madai bila ushahidi kuwa Irani inaingilia kati kijeshi mzozo wa Urusi pamoja na Ukraini, na ameeleza kwamba vikwazo hivyo pia vinawalenga watu binafsi pamoja na mashirika ya Irani ni hatua ambayo inakwenda kinyume kabisa na sheria za kimataifa. Katibu mkuu wa chama cha mashirika ya ndege ya Irani Masudi Asadi amesema kwamba hakuna ndege ya Irani itakayosafiri kwenda Ulaya kufuatia vikwazo hivyo vipya. Shirika la ndege la Irani ambalo linamilikiwa na serikali lilikuwa ni shirika mojawapo la mashirika machache ya ndege ambayo yanafanya safari za moja kwa moja kutoka Ulaya mpaka Irani. Tukigeukia katika mzozo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Marekani imewasilisha nchini Israeli awamu ya kwanza ya mifumo ya kuzuia makombora. Msemaji katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani Jenerali Pat Ryder amesema katika siku zijazo kwamba wanajeshi wa ziada wa Marekani watapelekwa nchini Israeli pamoja na beti za mifumo ya THAAD pia vitafikishwa nchini humo. Mfumo wa kisasa kabisa wa ulinzi wa anga unakusudiwa kusaidia kuilinda Israeli kutokana na uwezekano wa mashambulizi ya anga ya Irani, huku kukiwa na hofu ya kuzuka vita vya kikanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, mivutano ya kimadhehebu ya kidini ambayo inaongezeka nchini Lebanoni, Waislamu wengi wa madhehebu ya Kishia wamelazimika kuyahama makazi yao kutoka katika maeneo yao ya kusini mwa Lebanoni kwa ajili ya kukimbia vita. Wenzao ambao ni wakazi katika mji wa Wakristo katika upande huo wa kusini wana wasiwasi kuhusu kuwakaribisha Walebanoni ambao wanakimbia vita, na wameelezea kuwa wanahofia huenda miongoni mwa wakimbizi hao wa ndani wanaweza kuwemo wapiganaji wa Hezbollah ambao watakaosababisha mashambulizi kutoka kwa Israeli. Viongozi wa Lebanoni ikiwa ni pamoja na waziri mkuu wa muda Najibu Mikati, mfanyabiashara na Muislamu wa madhehebu ya Kisuni, amesisitiza juu ya umuhimu wa kudumisha amani kwa raia wote wa Lebanoni bila kujali madhehebu ya dini zao. Na ukanda wa Gaza ambao umeharibiwa na vita unakabiliwa na hali mbaya zaidi ya kushirikiana kufikishwa katika misaada tangu vita vya Israeli pamoja na Hamasi vilipoanza zaidi ya mwaka mmoja sasa uliopita. Umoja wa Mataifa umelalamikia athari mbaya zaidi ambayo inakabili watoto. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elste amesema kila siku ifikapo hali ya watoto zinazidi kuwa ni mbaya zaidi kuliko siku iliyotangulia. Licha ya kuwepo haja kubwa ya kuongeza kiasi cha misaada ambayo inaingia katika ukanda huo wa Gaza, kiongozi huyo ameeleza kuwa njia ya kufikisha misaada hiyo haipo wazi kabisa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tupo katika habari hizo hizo za Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba David Cameron ameitaka Uingereza kuzingatia kuwawekea vikwazo mawaziri wawili wa Israeli kama ni njia ya kuweka shindikizo kwa nchi hiyo kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Akiongea na kipindi cha BBC cha Today Programme, Cameron ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kutoka katika chama cha Conservative amesema kabla ya Uchunguzi alikuwa akifanya kazi mipango ya kuwekea vikwazo mawaziri wa fedha pamoja na waziri wa usalama wa kitaifa. Amewataja wawili hao kuwa ni watu wenye msimamo mkali na kusema kuwa kutumia vikwazo kungetuma ujumbe kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwamba hii sio vizuri na inabidi ikome. BBC imewasiliana na Thmos pamoja na Ben kwa majibu. Duru zinasema kuwa uamuzi wa Kameruni ulisitishwa kwa hofu ya kuzusha mivutano ya kisiasa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Kulikuwa na wasiwasi kuhusu kuzusha ghasia katika maeneo ya bunge ambapo maoni kuhusu mashirika ya kati yaligawanyika. Pia mnaelewa kuwa Marekani ilipinga kuwawekea vikwazo mawaziri hao wakati huo, na Uingereza ilionekana kutaka kuweka vikwazo pamoja na washirika wake Marekani pamoja na Ulaya ili kuongeza athari zao. Kameruni leo hii ametoa wito kwa serikali mpya ya chama cha Labour kufuatilia vikwazo dhidi ya wawili hao, akiashiria matamshi ambayo waliyatoa wa kuwahimiza watu kusimamisha misafara ya misaada ambayo inaingia Gaza, kuhimiza vurugu ambazo zinafanywa na walowezi katika ukingo wa Magharibi. Waziri wa mambo ya nje David Lammy, mrithi wa Cameron, amesema katika mkutano wa chama chake mwezi uliopita kwamba alibaini kuwa lugha ambayo ilitumiwa na wawili hao haikubaliki kabisa. Na wakati akiwa mpinzani, Lammy alikuwa akikosoa mara kwa mara mawaziri wote wawili. Ofisi ya mambo ya nje haijatoa maoni yoyote juu ya maamuzi ya baadaye ya vikwazo, lakini baadhi ya vyanzo vinasema kwamba uamuzi wowote wa kuwawekea vikwazo mawaziri hao wawili wa Israeli unaweza kucheleweshwa hadi baada ya uchaguzi wa Marekani. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tupo katika upande huo huo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Amir Kashi yeye ameishutumu Israeli kwa kuchagua kuongeza kile ambacho ameeleza kuwa ni uchokozi kwa kutekeleza mipango ambayo inatayarishwa katika ukingo wa Magharibi pamoja na Lebanon. Akizungumza wakati wa ufunguzi katika baraza la Shura, chombo ambacho kinaunga sheria nchini humo, kiongozi huyo amesema sababu ya Israeli kufanya hivyo ni kuona kwamba uwezo wa mzozo kuongezeka upo, na amesema njia rahisi pamoja na salama zaidi ni kukomesha mzozo ambao unaongezeka katika mpaka wa Lebanoni ingekuwa ni kusitisha vita na maangamizi huko Gaza. Qatar pamoja na Misri na Marekani imekuwa ni mpatanishi mkuu katika majaribio ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kutekwa nyara na Hamasi na Israeli katika maeneo ya Gaza. Mpenzi mtazamaji, sasa tutoke huko moja kwa moja turudi katika upande wetu huu wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja tunaenda paka pale Kenya ambapo tunaambiwa Kenya bei ya mafuta ya petroli imeshuka. Bei kuu ya petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa zimepungua kwa Kenya shillings toka shilingi 8.18 mpaka shilingi 3.54 na Kenya shilingi 6.93 kwa lita. Na mtawaliwa katika taarifa ya uchaguzi wa hivi punde wa mamlaka ya udhibiti wa nishati ya petroli ambayo imetangazwa siku ya jana. Katika bei mpya ambazo zimeanza kutumika Oktoba 15 hadi Novemba 14, lita moja petroli kubwa itagharimu shilingi 180.66 jijini Nairobi, huku ile ya dizeli ikiuzwa kwa shilingi 168.06. Wakati huo huo, mafuta ya taa yatagharimu shilingi 151.39 kwa lita moja katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Wastani wa gharama ya petroli ambayo imeagizwa kutoka nje ilipungua kwa asilimia 8.59 kutoka dola za